Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Kwa sasa tutaendelea na zoezi la hisabati ambalo ni zoezi la 32. Ni zoezi la marudio ambalo lina maswali yafuatayo. Ninakuomba uyafanye haya maswali. Baada ya kumaliza kuyafanya, ninakuomba ufuatilie masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuanze na swali la kwanza ambalo linasema kwamba Teti alinunua vitu vifuatavyo sokoni: mchele kilo 20, kila moja ni shilingi 1200, mayai 15, kila moja shilingi 250, kilo 5 za ngano kila moja shilingi 1100, kilo 3 za nyama kila moja shilingi 6500 na viungo mbalimbali kwa shilingi 2800. Je, jumla alilipa shilingi ngapi? Je, jumla alilipa shilingi ngapi? Teti alinunua vitu vifuatavyo sokoni. Teti manaka alienda sokoni akanunua vitu vifuatavyo. Alinunua mchele kilo 20. Kila kilo ni shilingi 1200. Manake utachukua kilo 20 hizo utazidisha na 1200 ambapo utapata shilingi 24,000. Alienda pia sokoni akanunua mayai 15, mayai 15, kila yai alilipa shilingi 250. Manake ili kupata mayai jumla kwamba alilipa shilingi ngapi kwa upande wa mayai, utachukua 15 mayai hayo 15 uzidishe kwa shilingi 250. Manake ukizidisha hapo utakuja upate shilingi 3750. Ngano manake alinunua kilogramu 5. Sasa hizi kilogramu 5 manake kila moja alinunua kwa 1100. Manake ili upate kwamba alilipa shilingi ngapi kwa upande wa ngano, kwa upande wa ngano alilipa shilingi 5500. Ukichukua kwa upande wa nyama pia alinunua kilo 3, kilo 3 za nyama, kila moja alilipa shilingi 6500. Kwa hiyo ili kupata pesa ambayo alilipa kwa upande wa nyama, manake utachukua 3 mara 6500 utakuja upate shilingi 19,500. Alafu na viungo mbalimbali kwa shilingi 2800. Maanake viungo mbalimbali alilipa moja kwa moja shilingi 2800 viungo mbalimbali. Kwa hiyo hizi hela zote utakuja uzijumlishe hapa. Utajumlisha, ukijumlisha hapa, ukijumlisha inakuja shilingi 55,550. Ukijumlisha hapa, ukijumlisha hii na hii na hii na hii zote kwa pamoja, ukijumlisha utakuja upate 55,550. Kwa hiyo hapa swali alikuwa anauliza kwamba je, jumla alilipa shilingi ngapi? Maanake jumla alilipa shilingi 55,550. Twende swali lingine ambayo inasema kwamba Tupa alinunua redio kwa shilingi 450,000 na kisha kuiuza kwa shilingi 354,000. Je, Tupa alipata hasara ya shilingi ngapi? Hapa manake Tupa alipata hasara. Alinunua kwa pesa hii 450,000 alafu akaiuza kwa 354,000. Manake alinunua kwa bei kubwa akauza kwa bei ndogo. Na ili kupata hasara huwa tunachukua bei ya kununulia, unatoa bei ya kuuzia. Kwa sababu bei, ili upate hasara, bei ya kununulia inakuwa ni kubwa kuliko bei ya kuuzia, kuliko unavyoiuza. Unainunua kwa bei kubwa, unauza kwa bei ndogo. Na faida huwa ni kinyume chake. Ili kupata faida maanake huwa tunachukua bei ya kuuzia, unatoa bei ya kununulia.
Ila kwa upande wa hasara tunachukua bei ya kununulia, tunatoa bei ya kuuzia. Hapa maana yake sasa bei ya kununulia alinunua kwa shilingi 450,000, tunatoa bei ya kuuzia ambayo ni shilingi 354,000. Ukitoa hapo utakuja ubakize, ukitoa itakuwa hivi, itakuwa ni 0 0 hapa sifuri sifuri, ukatoa 4, uwezekano ukopa moja hapo naweka hapa, zinakuwa 10 10, kutoa 4 baki 6, hapa ni 4 na baki 4, unakopa moja unakuja unaweka hapa, zinakuwa 14, 14 kutoa 5 na baki 9. Maana yake hapa unabakiza shilingi 96,000. Maana yake hasara hapa alipata hasara ya shilingi 96,000. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, nakuomba ufanye maswali yafuatayo. Baada ya kumaliza kuyafanya, na kuomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.